Sio moja.
Naunga hapo hapo.
Kesho ataniona na nyingine.
Sina cha kuongea.
Tuunge. Sogea hapa. Wewe sogea hapa. Haya sawa. Unapata company. Vipi habari yako?
Salama ndugu yangu.
Majina yako?
Naitwa Baby Manyanya, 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 mwenye kituo chake.
Mwenye kituo chake.
Wanakuambia Warere.
Warere. Bana mmezindua tawi.
Tuko live.
Kwanza kuwa
Tuna furaha kubwa sana kuzindua tawi nje ya nchi. Kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Yaani tumeweka historia. Na historia itaendelea kuendelea.
Mlikuwa mmedhamiria hivi kufanya hili jambo mashabiki ambao mko nje ya Tanzania?
Tumedhamiria kwa sababu tuna umoja. Ndio maana tukasema tufanye kitu ambacho tuweke historia ndani ya DRC Congo.
Hatimaye mmeweka, bila shaka mmewaonyesha mashabiki wengine ambao wanashabikia klabu nyingine kutoka Tanzania kwamba nini ambavyo Young Africans huwa wanafanya.
Young Africans wanafanya kitu kizuri na ndio maana hata wao walichoona kitu kama hichi na wao wanatamani wangekuwa wao, lakini wao hawawezi kuwa sisi.
Walikuwepo wakati mnazindua?
Wapo. Tuko pamoja, tuko pamoja kama wazalendo. Wanasimama kama wazalendo, washabiki wa Simba walivaa jezi zao, kwa hiyo wanasimama kama wazalendo.
Bila shaka ni furaha na tayari baadhi ya watu wanafahamu kwamba tayari Kongo kuna tawi pale limefunguliwa na rais. Rais katika mazungumzo yake, kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwake?
Nimekipenda kitu chake, anasema amefurahi sana kuwepo hapa. Kwanza sisi wenyewe kama sisi, kabla rais hajasema, tumefurahi kwa sababu hatukutegemea kama mtu kama yule angetoka kule kuja sehemu kama hii kutufata sisi. Kwa hiyo na sisi tunasema tuna upendo mkubwa sana na Yanga na ndio maana tumefanya kitu kikubwa kama hichi. Aendelee kutusapoti na sisi Yanga ni yetu. Wanakwambia daima mbele nyuma mwiko.
Mlikuwa mkitamani muda mrefu timu ije sasa Kongo, pengine kucheza na timu yoyote hapa, hatimaye imekuja. Bila shaka tayari unafahamu kwamba kesho kuna mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Yaani wanakwambiaje? Afe kipa, afe beki, mpira unafika golini. Wanachezea hizo Tatu.
tatu. Kama za Benjamin Mkapa.
Wanakwambia
Sijaiona vizuri, tuirudie.
Wanakwambia Manyanya naongea. Wanachezea tatu.
Wenyewe wanajitapa kweli.
Hawawezi kujitapa kwa sababu hakuna wachezaji sasa hivi. Wakina Mputu wote washastaafu. Wachezaji tunawajua. Waliokuwepo sasa hivi wana danki danki tu. Ili mradi mpira ufike nyavuni, lakini wanakwambiaje Yanga tuko hot hot, moto fire kibati.
Na sasa hivi nasikia mnachokitafuta ni kwamba mmalize kwenye kundi lenu mkiwa mnaongoza. Kule Dar es Salaam kwenye ligi mnaongoza ligi kuu, huku bado mmesimamia ukucha.
Mpaka dakika hii tushaongoza, bado tu kufika uwanjani. Tushaongoza bado kufika uwanjani.
Bado kufika uwanjani?
Anakwambia Dafakala tushaongoza bado kufika uwanjani.
Kwenye wachezaji wa TP Mazembe kuna ambao mnawahofia?
Hakuna tunayemhofia. Wakina Beni sio, hakuna tunayemhofia. Anakwambiaje Manyanya? Tushaongoza bado kufika uwanjani.
Vipi kule Dar es Salaam kwenye ligi ya Tanzania ambapo tayari mnajulikana mnaongoza, akifuatia Simba Sport, unaamini kwamba mnakwenda kubeba kombe kwa mara nyingine tena?
Tubebe mara ngapi ndugu yangu? Hilo swali unaniuliza mimi nitashindwa kukujibu.
Kwa nini?
Dafakala nakwambia kombe tushabeba, wewe unaongea.
Ligi haijaisha dada yangu.
Tushachukua ligi sisi hapa tunasubiria tu matokeo. Ligi tushachukua.
Bana kweli?
Wanakwambia Manyanya una balaa.
Una balaa kweli? Una hatari?
Hatari nzito.
Sawa, bado sijamaliza dada. Mimi sijamaliza bana, mbona unakimbia? Sawa, tumemalizana naye. Mzee wangu habari yako?
Nzuri, habari ya saizi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Niambie majina yako. Tusogee hivi kidogo. Alafu uangalie mdada wa hapa huyu. Huyu ndo master mwenyewe.
Okay.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Paulo Job Masue.
Paulo Juma. Vipi tayari mwanachama halisi?
Mimi mwanachama halisi, nimeshalipa kila kitu lakini bado sijapewa kadi. Nadhani kesho nitatolewa kadi yangu.
Lakini unajisikiaje sasa kuhakikisha umefanya malipo baadaye unasubiri tu kadi?
Anajisikia furaha kwa sababu na uhakika wa kupata hiyo kadi kesho, kwa sababu najua walichelewa nani hawa kill time kufika, ndio wanafika sasa hivi. Ina maana wangekuwepo, ina maana mimi sasa hivi ningekuwa na kadi yangu.
Lakini kwa mmoja wa wanachama ambao unaenda kuwa hai sasa, maana tunasubiri tu kichinjio. Mmezindua tawi leo, umewaona viongozi wako, mna lipi la kuwaambia mashabiki wengine ambao bado hawajaji nakilisha kuwa wanachama?
Kuwa wanachama, mimi napenda kuambia kwamba kama kweli yeye ni mpenzi wa Yanga, lazima awe na kadi ili tuwe tuna uhakika tunajua naye ni mwanachama.
Sawa, tu tunajua naye ni mwanachama. Kama hana kadi, ina maana hatakuwa katika kundi letu. Sisi tayari tuko kundi moja wenye kadi. Kwa hiyo lazima naye awe na kadi ili tuwe kundi moja, kwa sababu asipokuwa na kadi ina maana atakuwa anapiga kelele bure, hana faida na sisi.
Mmejiandaa kutetema kesho au mmejiandaa tu kukaa hivi Mazembe wakifanya yao?
Sio kutetema. Hilo vibe la kesho litakuwa mfano kwa Tanzania kwamba kuna watu Kongo. Hiyo shughuli tunayofanya sisi kesho, ina maana Dar es Salaam hawataiweza kwa sababu wenyewe wanakaaga wananyamaza. Sisi mwanzo mwisho vibe letu tutakuwa wachache, lakini hadi shughuli yetu itakuwa kubwa kuliko ya Dar es Salaam.
Itafika.
Itafika.
Shukrani sana.
Shukrani sana.